Kwa sababu uchawi haushiki mtu aliye na Mungu. Uchawi ni kama tunavyoweza kuona magneti, ile sumaku huwa inashika aina ya vitu ambavyo imedisainiwa kushika, lakini kuna vitu haiwezi kushika. Ndivyo alivyo mtu aliye na Mungu. Mtu aliye na Mungu hakuna kitu kinamshika isipokuwa Mungu peke yake. Kwa hiyo wewe hautaenda kula pale. Wao wanaweza wakajisifu uchawi wao unafanya kazi. Wakasema Dagoni wetu ametupatia ushindi. Wakalibeba sanduku wakaliingiza kwenye nyumba ya Mungu wao. Asubuhi wakakuta Dagoni ameanguka. Wakamsimamisha. Wakasema labda kuna upepo, wataalamu kuna upepo ulivuma kweli. Akamsimamisha akasema, hamjashtuka. Wakalala. Asubuhi yake wanakuja kuamka, wanakuta Dagoni ameanguka na amevunjika vipande vipande chini ya lile sanduku la agano. Na hakuna mtu anayeomba hapo, yuko Mungu. Hakuna uchawi unashika, hakuna uchawi kufanya kazi. Na ukikazia sana hapo, wanaweza wakakuanzishia timbwili ili waache kwenda kula hapo, maana unavuruga mambo. Hata nikila vitu vya kufiisha ninapoenda kazini, Baba umesema havitanidhuru. Haya, apite wa mandazi, wewe njoo hapa. Apite wa miwa, njoo hapa wewe. Apite mwenye chichiri, wewe sogea hapa. Anayetembeza karanga, wewe mwenye karanga njoo. Na lazima adui zako watakuletea vyakula. Na adui zako wakitaka kufanya mambo lazima